Karibu unayependa kujifunza kilimo cha nyanya, na hapa ni shamba darasa ambako ni maalum kwa ajili ya watu kujifunza jinsi nyanya inavyoendelea. Hapa ni nyanya na ukiangalia tayari imesha seti ngazi ya kwanza na ya pili, matunda na maua yako mengi. Lakini ukishuka chini, hebu angalia, kuna hili tawi hili. Kiujumla hili tawi haliwezi kufanya chochote na huwa naliondoa, na sasa hivi litaondoka. Lakini kuna hili tawi pia halitobeba chochote, nalo pia litaondoka. Lakini ukiangalia mmea sasa, kuanzia hapa umetengeneza tawi kidogo lenye nguvu, la pili, la tatu na kuendelea. Njoo mmea mwingine, unaona huu mmea wa nyanya tayari umeshaseti kizazi cha kwanza na cha pili na maua pia. Ukishuka chini unakutana na vitu kama hivi. Hakika usiruhusu hivi vitu vikupotezee muda, havitabeba chochote na hiki hakitobeba chochote. Unaona, kwa mwisho siku tunategemea matawi ya huu mmea yaendelee kubaki hapa hapa na kwenda huku juu, lakini huku chini hakutakuwa na tija, tutaondoa. Karibu karibu kwenye kipengele cha maoni, unaweza uka comment jinsi wewe unavyofanya ukiwa shambani kwako. Karibuni sana.